Sasa hizi
Salama tu madam, sijui za kwako.
salama, karibu.
Asante, nimeshakaribia. Samahani.
Bila samani.
Mimi ni muuza mitumba. Kama hutojali napenda kukuonesha biashara yangu.
Sawa, tuone.
Madam.
Sema ukweli, yaani hata kabla sijaifungua kwa kweli, yaani ni nzuri. Ndio shilingi ngapi?
Hiyo ni 15,000.
Mbona bei sana? Punguzo.
Yaani utake punguzo tena? Hapo nimeshakupunguzia. Alafu ukizingatia unatoka katika nyumba iliyokuwa bora zaidi, geti kubwa kama hili.
Geti sio sababu kakaangu. Yaani punguzo tu, ungeniambia labda punguzo shilingi ngapi? Hata usitoe nyingine maana ni nzuri zinashawishi. Za saizi mume wangu.
Salama.
Karibu.
Kinaendelea nini hapa?
Oh, mume wangu. Huyu ni muuza mitumba. Anauza mitumba mizuri sana. Alafu isitoshe ni nguo ambayo nimeipenda. Kama hutojali mume wangu unaweza kunilipia.
Naomba nenda ndani. Nenda ndani. Nini kwambia nenda ndani? Alafu wewe Kima, kwa nini unapenda kunifuatilia? Nilishakuonya mara kadhaa, umeona itoshi, umekuja mpaka nyumbani. Unatafuta kitu gani?
Ni heri kuchelewa kufika kuliko kulala njiani.
Alafu wewe ng'ombe, unajikuta unajua kuzungumza sana. Hayo maneno unayoongea hapo, hata kwenye vitenge hapo. Na usichokijua, hata chungu kinapikiwa, lakini sio ugali. Wewe naona unaendelea kunipanda kichwani. Itafikia stage ni kufanya kitu kibaya. Wakati nilikuona kijana mwema na nilikukaribisha katika kijiji changu. Hivyo basi nitakuvunjia hicho unachotaka nikivunja kwako.
Mzalau mwiba mguu utatende. Lakini nikukumbushe kitu kimoja tu. Si busara kumnong'oneza kiziwi na wala si ungwana kumwelekeza kipofu kwa ishara. Angel,
Nakusikiliza, niambie.
najua kuwa Lina ni rafiki yako.
Rafiki yangu Lina kafanyaje?
Ondoa shaka, hajafanya kitu chochote kile. Lakini kitu cha pili, nafahamu na kujua fika una uwezo mkubwa sana wa kuingia nyumba ya kina Lina muda wowote na saa yoyote, iwe asubuhi, mchana ama jioni.
Tunaendaga mbona pale tena Lina shoga yetu yule. Tunaendaga pale, tunakaa, tunapiga stori na ukizingatia dada yake Jessica yule ni rafiki yetu pia.
Sikia, mimi nahitaji nikuombe kitu ili uweze kushirikiana na mimi, lakini ni kitu cha kawaida sana.
Kitu gani hicho?
Nahitaji pindi utakapokuwa unaenda kwa kina Lina uweze kunipatia ripoti kuhusu kaka yake. Namaanisha kuwa ukifika pale si utamuulizia dada yake Jessica, utamuulizia na kaka yako yupo. Sasa kama hayupo kaka yake ama yupo, utakuja kuniambia.
Yaani mimi nikamchunguza kaka yake Lina?
Angel, sio kumchunguza kwa ubaya.
Unamaanisha nini?
Yule kaka yake nilikutana naye siku moja, akahitaji kupata suruali. Hasa mimi vitu vingi sana ninavyoviuza kama unavyojua ni vitu vya kike. Hivyo basi akaniambia mara nyingi sio mkaaji sana wa nyumbani, ana mambo yake. Sasa kwa kuwa wewe rafiki yangu, na nahitaji tu kama hivyo, ukienda ukiulizia uniletee majibu kama yupo, ili niweze nikafanyaje, nikafanya naye biashara. Sipendi kwenda kila mara na nipoteze muda wangu kwamba niende na nisimkute hivyo yani.
Hey. Hivi Chazi, hivi unamjua kaka Lina? Ah, mi kwa hilo hapana kwa kweli. Mi siwezi. Yaani kwanza kaka yake Lina ni mkali balaa. Si wenyewe tuendaga tu pale ni basi. Kuna siku ashaye kututimua pale kama mbwa.
Angel, sio kwa nia mbaya, ni kwa nia mzuri tu. Wewe ni rafiki yangu sasa, lakini nikwambie kitu kimoja, nina ofa juu yako. Nitakuwa ninakupa zawadi ya nguo hata bila kutumia wewe gharama yako ya pesa aina yoyote.
We. Ha, usiniambie kwanza.
Ondoa shaka, nitakupatia bure kabisa, tena nguo mzuri zenye kupendeza
Ah, Chazi kweli?
kabisa.
Ah, kwa hilo ondoa shaka. Yaani kama mambo yenyewe ndo hayo, utakuwa unaletea vinguo nguo. Ah, nitajitahidi tu kumchunguza. Shida si kwenda tu kuulizia kama yupo au hayupo nikuletee taarifa.
Yani we kama yupo au hayupo, ni hivyo tu.
Ah, kwa hilo usijali.
Unajua nini? Nahitaji kila siku niwaongeze wateja wapya.
Ah, sema mimi si ndo nitakuwa nazingatia hivyo vinguo au?
Yaani wewe usijali, na iko kimwilimwili chako kilivyokuwa kizuri, wala hakinipi shida. Yaani wewe una mavazi fulani hivi mbona watajua?
Ila Chazi.
Hapo hapo, lakini zingatia, usimwambie mtu yoyote yule.
Basi sawa Chazi. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, yaani kadri niwezavyo, imradi tu nikuletee taarifa.
Basi sawa.
Niambie shoga yangu. Kwema mzima?
Za hapa.
Salama. Ehe, leo umekuja na habari gani au zile habari za kuchambwa chambwa ndio ulizokuja nazo leo?
Hamna. Unataka nikwambie kitu afu fanye kama yale siku zile.
Nilijua umekuja kisharishari tena.
Nimepoa.
Karibu basi ujisikie kama uko nyumbani.
Wote wazima.
Sawa bwana, nilikuja kutembelea siku ya nyumbani. Hey, wow, rafiki yangu. Karibu.
Wazima
Wazima niambie.
Yule vipi? Mbona ameniona mimi nafunguka kuanza kuondoka?
Wewe achana nayo. Si unajua wewe mwenyewe ulivyo na jinsi maisha unayoishi. Alafu na sisi jinsi tunavyoishi na wewe, ule wivu tu. Achana naye. Sio na pressure rafiki yangu. Yaani watu wa hapa vijijini si unajua urafiki ukiwa umeenda hivi, wanakuwaga wengi wivu, ndio maana hawapendi hayo mambo. Hilo usiwahi. Sawa?
Sawa. Angel yupo wapi?
Angel yupo kwao. Leo hajanitembelea.
Sawa, nimemisi na pia wote nimewamisi na ndio maana leo nimeamua kuja kuwatembelea.
Yule pale mpaka tutoke twende kwao kwenda kumsalimia. Leo hata hajafika, sijui ana tatizo gani, afu sijaongea naye.
Basi sawa, utamfikishia salamu kwamba mimi nilikuja.
Sawa, nitamwambia, ila alisema mwenyewe ana ratiba ya kuja, lakini mpaka sasa hivi namuona mtu mwenyewe hajaja. Hiyo itafika. Tena mie tena. Dada jambo.
Dada ya jambo, ila ameenda kazini.
Angekuwepo tungeondoka wote, maana si unajua kaka zawadi zawadi sikosi.
Usijali, zawadi ni kawaida sana, muda wowote, saa yoyote ukitaka kuja kuchukua, njoo uchukue tu.
Sawa.
Basi sawa, na kuona upo kinyonge, upo peke yako. Kajiandae basi tuondoke.
Basi sawa, ngoja ningie ndani mara moja tuondoke.
Sawa. Usichelewe.
Sawa, usiwahi.
Yaani wewe naye muda wote sijui kupo unafanya nini? Umenigesha tu hapa muda wote.
Mwenzangu, nimefika njiani kumbe nguo niliyovaa ilikuwa imechanika. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani nikabadilisha. Niambie ndo nishafika.
Ila unajua kuna kitu kinaniumiza sana akili.
Kitu gani?
Mpenzi.
Yaani sikupendi wewe. Yaani ungekuwa unajua hata usingekuwa unanishobokea shobokea.
Sikilize basi.
Unaenda bwana. Ah.
Bwana achana naye. Niambie kitu gani kinakuvuruga?
Yule mkaka yule anapenda kujichora chora, yani umu usoni usoni minamba minamba yule. Wanamuita
Oya oya.
Bektilo. Hili nalo linajua nini bwana?
Kafanya nini mwenzangu?
Yaani yule mkaka jamani ni mzuri, ila na mambo ya ajabu. Unajua mambo ya ajabu? Yaani akikuta mlango wa mtu upo wazi, kaingia kadokoa. Akikuta kitu cha mtu kabeba. Yaani unajua yaani ni mkaka mzuri lakini ana tabia mbovu.
Sasa wewe achana na huyo. Kuna nani yule ndugu yake Jessica yule? Zogo. Unamjua? Tumesikia msiba mtaa wa pili pale.
Nimeusikia lakini mimi mawazo yangu yote nikajua nani alihusika? Bektilo. Maana matukio yake ya hovyo.
Sasa so huyo. Yule Zogo yule ndo anayesababisha kila kitu. Yaani matukio yote yanayoendelea hapa nyewe mnasikia sijui ndo huyo Betty Lo, sio yeye anayesababisha, ni yule ndugu yake Jessica.
We.
Penzi.
Si kakake da Jessica huyu huyu.
Huyo huyo unayemjua wewe.
We. Hebu na yeye niache. Ah, unajua anakela huyu.
Usione majumba makubwa mazuri watu wanaishi, yanayoendelea ndani uyajui.
Bwana anishinda tabia.
Mbona bwanako naye vile vile?
Wewe tena naye ukome kabisa. Sio bwana wangu mimi. Usijichekeshe tu hapo.
Penzi. Twende basi.
Sikupendi wewe, hebu tuondoke kwanza. Yaani vitu vingine bwana.
Sister.
Be.
Inaonekana umependa sana katuni.
Yaani hapo mimi saizi umetoa.
Lakini kama unavyojua kakako, jana nilichelewa kurudi. Sijaangalia mpira. Nilitamani sasa hivi niangalie marudio.
Umeanza mambo yako. Mimi naangalia bana.
Haya. Vipi?
Vipi bwana tunatishana?
Naongea na wewe. Kuna kitu gani? Sister, unaweza kuendelea na mapishi jikoni. Hebu kaa huko.
Oa bro, yani leo chupu chupu nife blaza. Si nimekutana na Zogo na kijana yake akanitolea pistol, nikisema pistol bastola blaza.
Kila siku nakwambia wewe, akili zako zinafanana na za kuku. Kwa sababu kila siku nakwambia kila jambo ambalo wewe unatakiwa ulifanye lazima uwe makini. Lakini kwenye harakati zako ambazo unapita huko, akili zako unazitumia vibaya. Sasa ona sasa. Sister kaja hapo unaanza kukurupuka watu. Eh?
Sema nini bro? Zogo sikaanzisha, mimi nitalimaliza. Mimi naitwa Betty Row, Betty Matatizo, shut down, Maskombiso, macho macho. Tuonane maisha ya kweli blaza.
Huyu mimi nitamuonyesha. Kwa nini usimuonyeshe huo? Umekuta mkimbia mkulupu kurupu, unashtua hapa, mioyo inaenda mbio, inaenda mbio. Sasa nisikilize. Usipotumia akili zako sawa, siku hapa atakurudisha maiti. Leo umeweza kukimbia na umewahi kufika nyumbani. Siku atakurudisha, damu zinamwagika hapa, ufurahi wewe. Kwa uzembe tu ambao unapenda kufanya tu, hapo uelewe kitu gani ambacho kitakuja kutokea baadaye. Mjinga kweli huyu mtoto. Najuta mimi. Kwa nini unataka kuleta matatizo nyumbani hapa? Hebu niondokee, peleka huko panga. Yaani mtoto huyu. Sijui hata nimwambiaje mimi.
Ubinadamu ndo silaha yao, uadui ndo maisha yao, uadui ndo maisha yao. Kuna wale wanaovaa sauti laini mezani, lakini wanahesabu maumivu ya wengine. Wanakunywa amani kisha wanitupa chini, na kila ahadi yao huisha kama moshi. Nafsi zao baridi, mikono yao machafu. Usiniambie si kweli, naona kwenye macho. Wanatabasamu mbele, nyuma wanakata shoka. Siku kigeuka, ndipo wanapongea. End of secret. Ngozi ya kondoo, kumbe chui. Ubinadamu ndo silaha yao, Nasimama, siogopi kivuli chao. Ukweli ukiutamka,